Hello ladies and gentlemen, how you doing? Welcome again to DienaAcademy Highlights. Leo niko na habari mbili tatu ambazo ni updates ya taarifa ambazo nimekuwa nikizi update huko nyuma. Mojawapo kati ya taarifa ambayo nilikuwa nimeripoti ilikuwa ni namna ambavyo president wa Argentina alijichanganya kuendorse kitu ambacho kimeenda kuwasababishia damage watu wengi sana ambao ni wakereketo wa mambo ya cryptocurrencies. Kuna updates kuhusiana na hiyo habari, lakini kabla hatujaenda kupata hiyo update, niwakumbushe tu kwamba tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambayo ukitaka kujenga portfolio yako ya digital assets, basi nitakurecommend hiyo wallet kwa sababu ni wallet ambayo nimekuwa nikitumia for the last 5 years na ni wallet ambayo ina features nyingi ambazo ni very user friendly, including mambo ya gaming, mambo ya ku tengeneza passive income kutokana na coin ambazo unazimiliki, which is something very good. So I would like you guys to go and try it out. Tembelea Play Store, tembelea App Store, download Inkryptus Wallet, alafu give us a feedback, how do you see it? And remember, kama unaona ni vitu vigeni kabisa kwako, kumbuka I always remind you, education and knowledge is the key to your informed decision making. Kwa hiyo kabla haujajiengage, kama unaona ni vitu vipya kwako, basi hakikisha unakuja hapa DienaAcademy, tunakuconsult na unapata elimu bora kabisa ambayo itakupatia namna bora ya kufanya maamuzi mazuri ya kuengage na digital entrepreneurship ambayo itakuletea matunda na kukuepusha na riski ambazo hazina ulazima. Sticking to the same point ya education, unajua nimekuwa nikiongea mara nyingi kwamba sometimes unapotaka kufanya maamuzi ni vizuri ukawa ni mtu wa kufanya due diligence. Watu wengi sana wamekuwa wakifanya maamuzi kwa kuwa wavivu wa kufikiri na kuangalia tu mtu fulani anasemaje. Na one of the scenario ambayo imekuwa ikidhihirisha hayo ni moja ni watu kufata maamuzi kwa kutumia mihemko, na nimekuwa ni mtu ambaye na discourage sana hivyo vitu kwa sababu one of the thing ambacho watu wengi sana wanapenda kuangalia ni kwamba anapoenda kuidefine biashara anaangalia faida, lakini haangalii the logic behind that profit making. Anaangalia tu what are you making, kitu ambacho nimekuwa nikidiscourage sana. Look at what makes that profit, what is the logic behind that profit that is being made and paid to you. It's not about how many people are talking about it, it's about how realistic the information is. Kwa sababu I'm always saying when you talk about business and economics, ni logic ambazo zina facts. 1 plus 1 is equal to 2. Even if tuko watu 20,000, mmoja akasema moja jumlisha moja ni mbili, nyie 19,999 mkasema ni 20, it won't change the fact kwamba 1 plus 1 is equal to 2, kwa sababu business is all about logic and facts. That's how it is. Sasa hii scenario ambayo imetokea kwa rais wa Argentina kuendorse coin ya Libra ambayo iliweza kusababisha damage kwa traders wengi ndani ya masaa 24, and then, as I'm speaking right now, ni kama ameshafanya rug pull 100% kwa sababu kutoka dola almost 5 ilipanda, ilipush mpaka huko, imekuja kuporomoka mpaka dola 0.00 something huko. It's just like a dead project. And by the way, niko nafanya utafiti, nimesikia ambao wali timu ambayo ilitengeneza Melania meme coin ndio timu hiyo hiyo ambayo imetengeneza Libra meme coin, na watu waliingia wengi sana kwenye hii coin kwa sababu ilikuwa imepostiwa na rais wa nchi kwamba akasema hii project itakuwa ni nzuri kwa ajili ya kuempower wafanyabiashara wadogo, even though haikusema how are they going to empower small business people ndo ununue hiyo coin, lakini still watu walienda wakanunua hiyo coin kama wapuuzi, sijui tuseme, kwa sababu sometimes unapokuwa unafanya maamuzi kwa mihemko naona kama ni upuuzi, kwa sababu why would you do something ukitegemea public approval na wakati ni kitu ambacho kinakuaffect wewe directly moja kwa moja, kwa sababu swala la investment is not about the public, it's about how you understand and you are responsible for your decision. Na ndio maana kila siku tunafanya madarasa na kuelimishana zaidi. Sasa moja kati ya kitu ambacho kiko very funny ni kwamba watu wengi sana, of course, kwa position ya rais wa Argentina, ningelikuwa kama ni mimi nisingeweza kuendorse kitu ambacho sina uhakika nacho, to be honest, kama ningelikuwa ni mimi, lakini still tunazidi kuonywa na kupewa taarifa pamoja na maono kwamba pamoja na precautions kwamba kabla hujafanya maamuzi jaribu kujiridhisha katika personal level kwamba hiki ninachokifanya kitaenda kunipa faida. Usiangalie fulani amepata faida, wewe kama wewe umepata faida, umejiridhisha kwamba ni kitu kizuri ambacho kitakuletea matokeo ambayo unayategemea. So watu wamemshtaki, vyama vya upinzani vime propose impeachment ya rais kwamba amepoteza watu, amepromote fraudulent and all that. Lakini yeye amekuja kujibu tena, amejibu kwa kauli moja akasema I didn't promote it. Regardless kwamba alisema kwamba ni kitu ambacho ni kizuri and all that, akasema kwamba I didn't promote it, I shared it. So those who got involved with it, they know exactly what they are doing. They are volatile traders. Kwa hiyo anasema yeye hakupromote ila alishare. Walioingia kununua hii coin wanajua exactly nini wanachokifanya. Tunarudi pale pale. Kila siku nimekuwa nikiongea mimi kwamba sometimes unakuta mtu anapewa fursa ambayo hai make sense hata kidogo, lakini kwa sababu amepewa either na mtu ambaye anamuona yuko kwenye position fulani, ni kiongozi, ni mfanyabiashara mkubwa au nani, anaamua kuamini kile kitu bila kukielewa, akitegemea kwamba si fulani kasema. Na ule pale pale kwenye kazi zangu nafanya sessions kwa wale wanafunzi wangu ambao wanakuwa kwenye premium sessions, naambiaga a business is not a person. It's a person when the innovation is going on, but after the innovation it's all about business itself. Kwa unapotaka kuielewa biashara usimstudy mtu kwa sababu hutamgraduate. Istudy biashara uielewe. President anasema kwamba yeye hakupromote, alishare. Walioingia walikuwa wanajua nini anachokifanya. Na anaweza kukwambia pia sikuambia mkanunue, nilishare tu kwamba bwana hiki kitu ni kizuri. Sasa kama mimi nakunywa bia, hata kama ni kiongozi wa nchi nikisema bia ni nzuri, wewe haunywi bia, utaenda kunywa simply kwa sababu mimi nimesema bia ni nzuri? Lazima tufike stage tuamke. Alafu sasa ndio useme mtu mwingine utakuta anasema kwamba ah, mbona wazungu wanafanya. Hamna ujinga ambao huwa naukataga mimi kama mtu kukaa kusema ah, mbona wazungu wanafanya. Okay, haya waliopigwa huku ni kina nani? Trump coin inareleasiwa, mimi I was the one of the very few people ambao nilitoa precaution kwamba when you're engaging with this try to be cautious, especially kama hujui unachokifanya. Not because hii coin imekuwa backed na Trump, wewe unaenda kununua kama investment, although na wao wenyewe walitoa disclaimer kwamba it's not an investment asset. Lakini kuna wazungu wangapi ambao walipoteza pesa? The same applied kwa Melania. I said that the same thing. The same thing happened kwenye hii Libra. Waliopigwa nafikiri ni Waafrika, wengi si ni wazungu. Akili kichwani. Na ndio maana kuna wakati mwingine unakuta mtu anapewa fursa, anasema hii fursa bwana imesajiliwa. Sawa, imesajiliwa, concept yake ni valid. Ah, kuna maofisi karibu kila sehemu. Having an office like everywhere does not justify the validity of the concept or of the logic behind the business. An office is just a building, come on. Being registered, how many companies zinakuwa registered BRELA per day? Do you think wanaweza kawa anafanya due diligence kila kampuni wajue inafanya kitu gani? Ndio maana wakaelimisha watu. Nchi inapokuwa inatoa nafasi za watu kusoma na kujifunza, maanake inataka watu wawe katika level ya kujitegemea kwenye kuanalyze mambo na kufanya vitu vinavyoitwa informed decision. Sasa mtu anakuja na kwambia bwana, ukiangalia video unalipwa. Na wewe kwa akili zako za kijinga unaenda kuangalia video ukitegemea ulipo. Logic hapo inakaa wapi? Tena unalipwa more than 100% per month. Alafu ukipigwa unasema ah, serikali iingilie kati, kulikuwa na maofisi. Pumbavu. Sometimes I use this kind of language at least kutrigger kwenye akili yako ushtuki, kwa sababu okay, mimi kama DienaAcademy I would like at least kuweka impact kwenye jamii kwamba tuamke, ifike sasa tu tunafanya maamuzi kwa kutumia elimu, sio mihemko, kwa sababu haiwezekani wewe umekuwa ukifanya kazi labda serikalini for years unakuja kupata kiinua mgongo milioni 70. Leo hii unaambiwa ukiweka dola 100 hapa utapata bilioni au utapata sijui milioni sijui 80, ambao ndio umepata kiinua mgongo baada ya kufanya kazi miaka zaidi ya 30, na wewe unaamini unachukua dola 100 unaweka hapa unasubiria milioni 80 kama mjinga hivi. Why? Tunafikiria kidogo hivyo. Unafanya makosa ya kijinga, hutaki kujifunza, una rely kwa mtu kwamba ah, serikali si ipo. You are the government as well. Help the government. Hatuwezi kuwa tunafanya kwa mfano hapa, angalia, okay, nilichokuwa nakiongea mimi kila siku si ndio hiki? It does not matter who shared it. Before you jump in, umekielewa? Huu ni mfano mdogo ambao nimekuwa nikiongea kila wakati. Rais kasema sikupromote, nilishare. Wale ambao walinunua hii coin walikuwa wanajua exactly nini wanachokifanya.
They are volatile traders. We should wake up by looking on the examples. Leo hii tena nione mtu anasema kwamba mbona wazungu wamefanya hivi, itakuwa ni mtu wa ajabu sana. And you are experiencing this kind of stuff. And the bad thing ni kwamba watu hatujifunzi kutokana na pale tunapokosea. We are always desperate kuangalia kwamba if you can do some miracles ukawa millionaire in the night. That's not gonna happen. Shortcut is always a wrong cut, ladies and gentlemen. So that was a number one highlight that I wanted to share with you today. Na namba mbili, actually nadhani watu wengi tuko na aware, actually nadhani watu wengi tuko aware na hii exchange inayoitwa FTX ambayo ilikuwa founded na Sam Bankman-Fried ambayo ili crash mwaka 2022 during the crypto winter. Na hii wallet actually ni kitu ambacho natakiwa tujifunze. Mimi kila siku nawaambia makampuni, kitu kinachoitwa kampuni, hata kama ikitokea imecrash hawawezi kuzima kama unavyozima taa. Unajua mimi nashangaa sana, nasema makampuni ya online yanazima tu, natakiwa kuwahi si nini. Ujinga huo tena. Na alikwambia kampuni nakufaga kama vile unavyozima taa kibatari? Kampuni ni kampuni, hata kama ikipata changamoto lazima ifanyiwe audit, lazima itakuwa na reserve zake, mali zake sehemu za hapa na pale. Wanaweza wakaangalia namna za kurevive kabla hawajasign ile hawaja file bankruptcy. Lazima maaudit waje. Sasa kampuni nazima tu na nyinyi tunakariri kwamba eti online kampuni waga zinakufaga tu hivyo. That's not true. FTX ni exchange ambayo ili tena Sam Bankman alifanya makosa kwa sababu alikuwa anatumia hela za watu vibaya, anaenda kutradia kupitia Alameda Research. Lakini despite ya kwamba CEO yuko mahakamani sasa, yuko jela amefungwa, lakini unaweza ukaona kabisa ile FTX bado ipo, wanaifanyia audit. Na ukikumbuka FTX ilikuwa ni moja kati ya project au kampuni ambayo ilinunua Solana nyingi sana. Nadhani ilinunua Solana kama milioni 11 Africa Stake. Walilock Solana kwa miaka 3. Na as I'm speaking right now, baada ya kufanya, nadhani niliwaambia, nimekuwa nikitoa report, kuna exchange kadhaa ambazo zimekuwa zikipitia changamoto kama Mt. Gox. Mt. Gox ilihakiwa, wakaja wakalipa hela za watu. FTX pia ili crash, lakini as I'm speaking right now, tarehe 1 wanaanza kulipa watu. Tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2025, kama uliweka coin zako kule, basi utaanza kupokea credit zako kwa sababu staking yao contract ya kwanza ya Solana milioni 11 ambazo zina thamani zaidi ya dola bilioni 2 zitareleasiwa tarehe 1 March, na baada ya kureleasiwa tunategemea kutakuwa na sell off kubwa sana. So wale watu ambao mnamiliki Solana, you have to be attention kwamba kutakuwa na Solana zaidi ya milioni 11 zitaingizwa kwenye market kwa ajili ya kuuzwa ili waweze kulipa watu wengine. You never know exactly kama probably liquidity inaweza ikastabilize isishuke, lakini hatuwezi kukataa kwamba kutakuwa kuna sell off kama wataenda kulipa watu kwa kutumia Solana hiyo tarehe 1 mwezi wa 3. Kwa hiyo hii ni kuendelea kusisitiza tu kwamba unaposema kitu ni kampuni ambacho ni legit, haiwezi kuzima kama taa. Hata kama ikifeli, kuna namna ya kujustify hiyo failure yake kwa kufanya audit na kufile bankruptcy. Lakini eti kampuni mnakaa tu mnaamka asubuhi website haipo, mara sijui hiki mara sijui kile. That's not a company, to be honest. We have to wake up, guys. Being online does not mean something is fragile like that. Online is just digitalization of innovation, lakini haimaanishi kwamba vitu vikitengenezwa online vinakuwa fragile hivyo, alafu mpaka tukae tunasema bwana ujanja kuwahi. Ujanja kuwahi namna gani? Ujanja kuwahi of course kama na seize moment, lakini sio kwenda kucheza pato au ponzi. We have to wake up and learn because being rich is a process. Kufanikiwa ni process, pole pole, lakini there is no something like being overnight rich. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni habari pia ambayo nikaona ni share kwa ajili ya kuendelea kuemphasize umuhimu wa elimu katika kuengage na ujasiriamali kwa njia ya kidijitali ambayo itakusaidia sana wewe kuweza kuengage profitably, lakini not only profitably, kureduce risk ambazo hazina ulazima. Niwakumbushe tu kwamba tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa. Ukitaka kujenga portfolio yako ya digital assets, basi wallet nitakurecommend utumie. I know there are so many wallets out there, lakini Inkryptus is one of the best wallet kwa sababu ina services nyingi, user friendly, unapata passive income kutokana na kuona uzimiliki, unacheza games, una earn na vitu vingi vingi ambavyo vinakuja. Kuna mambo ya independent business ownership and vitu kibao kibao. Kwa hiyo hebu fanya kama unaenda Play Store na App Store, download hii wallet afu jaribu, then utatupa feedback how it is. Na kumbuka kama unaona vitu vyako ni vigeni, shule ipo Dienacademy. Karibu sana www.dienacademy.com au tembelea Ubungo Plaza floor ya kwanza, ulizia ofisi za Diena. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata right engagement Na digital entrepreneurship. Na sio tu unakuja hapa kwa ajili ya kujifunza kuanza kitu fulani, unakuja hapa kwa ajili ya kukielewa kitu fulani ili uweze kufanya maamuzi sahihi. That's how we different. Thank you very much for listening, guys. Tukutane tena wakati mwingine and don't forget to subscribe. See you. Ciao.